Naam, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bana, tumeweza kukutana na mtu muhimu sana ambaye kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba huenda akawa na mchango fulani hivi na kupitia hilo basi hapa King Paul TV tutakwenda kufahamu mchango upi, lakini pia tunafahamu ishu kubwa ya Alikiba kuweza kuzindua media yake ambayo kuna TV lakini pia kuna radio ambayo ni Crown FM. Sasa wana Dar es Salaam pia bado wana hamu ya kuweza kusikiliza radio Crown FM namna ambavyo itakuwa. Sasa kuna mengi ambayo tutayapata kwa ndugu yetu hapa, na kikubwa tu ni kuombe usisahau kuweza kusubscribe na kutani on notification, kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Paul __TV. Bosi, habari?
Safi, mambo vipi?
Salama kabisa. Mambo unasemaje?
Fresh mzee, karibu sana.
Shukrani. Unatambulika kwa majina gani?
Naitwa Shio, Mr. Shio. Yeah.
Mr. Shilo.
Shio.
Shio. Okay, sawa sawa. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema tunayo furaha kuwa na wewe hapa, na mimi tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana sana. Isitoshe tunafahamu kwamba Alikiba bwana ameweza kufanikisha jambo lake kwa namna moja ama nyingine. Wewe ni mhusika wa Kings pia?
Ya, mimi ni shabiki wake. Ya, kwa hiyo namfuatilia sana mara kwa mara. Ya, kwa hiyo taarifa hizi niliziona katika mitandao ya kijamii. Watu wakiposti na yeye pia akidai kwamba kafungua hiyo media yake. Mimi kama mimi upande wangu inawezekana, naona kwamba inawezekana kufungua media yake kwa sababu yule ni msanii aliyedumu katika mziki kwa muda mrefu pasipo kupotea. Ya, yule ni msanii ambaye yupo kwenye training kwa muda mrefu pasipo kupotea. Na pia inawezekana ni ya kwake mwenyewe. Ya.
Kwa nini unasema inawezekana? Unaona hapa kuna inawezekana mbili. Inawezekana akafungua, inawezekana ya kwake mwenyewe. Kwa nini umetanguza hizi inawezekana? Kwa maana kwamba maana tukizungumza kwamba jambo inawezekana, inawezekana pia isiwezekane. Kwa nini labda umebase sana kusema kwamba inawezekana kwamba Alikiba hawezi kufanya kitu kama hicho?
Wengi wanajaji sana kwamba sio yake, lakini mimi moja kwa moja naweza nikasema ni yake kwa sababu yule amedumu kwenye muziki kwa muda mrefu. Kwa hiyo na pia huwezi jua hata nje ya hiyo labda alikuwa na biashara zake nyingine zinazomuingizia pesa ya kumpelekea hadi yeye kufungua media hiyo media yake. Au kwa sababu nasikia tunasema kwamba kuna sharing sijui nini. Na pia na vyote vinawezekana pia, yeah, pengine pia inawezekana.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutia share yenu pale. Maana sikia wewe ni bosi pia.
Hapana. Sijatia share yangu.
Kwa nini wanakuita bosi? Maana nimeambiwa bwana kuna bosi fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Ama tu hutaki kufahamika kwamba naye ni miongoni mwa
Mimi sipendi kujikweza sana. Unajua kitu kitasema chenyewe, sio lazima useme wewe.
muda ukifika.
Ya, muda ukifika mambo yatajulikana tu. Yeah.
Sawa. Basi tubaki kuzungumza kama ulivyozungumza kwamba wewe ni shabiki. Kwa namna moja ama nyingine, Alikiba umeweza kumfuatilia kwa kitambo sana mpaka sasa, na unahisi kwamba hii hatua ambayo ameweza kuifanikisha kwa siku ya juzi kama sikosei, kuweza kutambulisha media yake, ni wakati sahihi ama amechelewa?
Ya, kwa muda mrefu. Ni wakati sahihi, ni wakati sahihi. Yeah. Na pia ni wakati sahihi kutangaza vile kwa sababu pengine yeye aliona kwamba sasa huu ni wakati ambao hapawezi kuwa tena na vipengele vingine, yani kwamba aliona huu ni wakati sahihi wa kutambulisha hilo jambo lake. Yeah.
Ni kama imekuwa ni swala kama watu wanazungumza kwamba Alikiba labda ameona kwamba Diamond Platnumz anazidi kumovertake kwa kasi kubwa sana mara baada ya Diamond kuweza kuwa na media yake. Kwa hiyo ni kama Alikiba naye amekuja kupitia njia ambayo Diamond Platnumz ameweza kupita. Hii kwa upande wako unaizungumzaje?
Unajua Diamond anafanya muziki kama biashara. Kwa mimi ninavyoona, Diamond muziki wake anafanya ni kama biashara. Yeah, Diamond amekaa kibiashara biashara zaidi. Na hata Alikiba ni kama biashara, lakini pia Alikiba ukimfuatilia kwa makini unaona ni yule mtu anayefanya kitu ambacho yani kutoka ndani, yani sijui nikueleze vipi ili nielewe. Lakini hata akiwa anaimba live unaona kweli huyu mtu ana kitu. Na hata Diamond muziki wake ni mzuri kwa sababu muziki wa Diamond una vibe, una watu wanaupenda, vijana tunaupenda. Yeah, lakini yeah hivyo.
Kwamba umebase kwa upande wa Diamond kwamba ni mfanyabiashara. Kwamba saizi kwa kipindi hiki sasa Kiba naye amepita hizi njia ambazo wewe unazungumza kwamba ni biashara. Wewe unazungumzaje? Tunabaki kurudi pale kwenye swali kwamba alikuwa ameweza kupita, anapita njia za Diamond Platnumz ama inakuwaje?
Hapana. Yaani yeye anaangalia fursa iliyopo upande wake ndio anayoitumia. Kwa hiyo aliona ni fursa naweza kuitumia, basi akaitumia. Kwa sababu wenye media sio yeye na Diamond tu, hapana. Wenye media ni watu wengi.
Lakini sasa imekuwa kwa upande wa Alikiba kama amechelewa hivi. Unajua tukimzungumzia King, ni mfalme ujue katika upande wa muziki, na pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kufanya vitu vikubwa na bado wanafanya vitu vikubwa. Unajua kabla Diamond Platnumz hajatoka, kuna story moja alikuwa amezungumzia Abdu Kiba, kusema kwamba kuna studio ambayo aliingia yeye pamoja na kakake ambaye ni Alikiba, walimkuta Diamond amelala studio, hana hili wala lile, lakini kipindi hicho Alikiba na jina. Hii kwa upande wa kipindi hiki tunakuja kuona kwamba Diamond katika mafanikio inaonekana kama yuko juu zaidi ya Alikiba. Alifungua radio Wasafi, lakini pia akaja kufanya mambo mengine mengine hapa na pale. Leo hii tunakuja kumuona Alikiba. Ndio maana nasema kwamba unavyohisi wewe kwamba vipi, ni kuchelewa kwa Alikiba ama ni kuona kwamba maybe pia amechelewa kufahamu fursa ya mambo kama haya?
Unajua hapana. Unajua riziki anagawa Mungu na Mungu anakupa riziki kwa wakati wake. Anaona huu wakati ni sahihi kwa mtu huyu. Pengine hata Diamond alipitia hayo magumu kwa sababu ya kwamba hata baadaye akija kukipata hawezi kukitunza ili kisije kikapotea tena. Na yeye kila akikumbuka kule alipotoka, basi ndipo atakapozidi kuwa na nani na akili ya kusave pesa. Okay? Hata mimi pia nimetoka mbali na hapa nilipofika bado sijafika, lakini pia nimetoka mbali na nimeasu sana. Na hapa nilipo nimepiga hatua kwa ukubwa sana. Ya. Mungu abariki, nimepiga hatua sana, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mungu ya, kwa sababu Mungu anatoa kitu kwa wakati sahihi. Ya. Ukitaka kuforce basi kitakuwa ni cha muda mfupi, basi baada hapo kitapotea. Ya. Kwa hiyo huwezi ukajaji kwamba Diamond alikula msoto, Alikiba hajala msoto kwa sababu ya maisha bora. Hapana. Ya, Mungu ni kila mtu alivyomuumba. Amekuumba kupitia haya hivi na hivi ili baadaye iwe hivi. Hata watu wengine wachukulie mfano kwamba huyu alisota kweli akatoboa, na huyu pia alikuwa ni mtu hali ya chini sana. Kwani mimi ni nani nisitoboe? Kwamba hata mimi pia inawezekana kutoboa. Yeah.
Hapo ni maana kwamba katika kumtegemea Mwenyezi Mungu hakuna kuwahi, hakuna kuchelewa.
Yeah.
Hata Alikiba bado hajachelewa.
Yeah, bado hajachelewa.
Si kwamba anafuata nyayo za Diamond Platnumz.
Sasa hapo nimeshazungumzia kwamba ni kila mtu anaangalia fursa ambayo ipo mbele ya macho yake. Yeah. Kwa hiyo aliona hii fursa, hiyo fursa aliona hii fursa ndio wakati sahihi wa kuitumia, na ndipo walipoanza kuitumia. Yeah.
Sawa. Lakini pia tukirudi hata kwenye upande wa record label, Diamond Platnumz alikuwa wa kwanza kabisa kuweza kufungua record label yake ya wasanii, na alianza na Harmonize, kaja na Rayvanny, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, lakini pia huku upande wa pili Alikiba naye alikuja na Kings, baada ya Diamond Platnumz kuweza kufungua Wasafi Record. Lakini huku Kiba naye akaja na Kings. Vitu vinazungumzwa sana ni brother inakuaje na nini? Tuweke wazi hili jambo, tuweze kuondoa yale mawazo fulani fulani huko mitaani, namna ambavyo watu wanafikiria.
Ndio maana nikamwambia kila kitu kinakuja kwa wakati wake.
Mipangilio.
Yeah, kwa mipangilio na wakati sahihi wa Mungu. Japokuwa watu wataongea mengi, watasema kwamba labda alipita njia za nini za nini, no. Yaani wakati umefika basi na mambo ndipo anapojibu, kwa sababu ni wakati wa Mungu umefika. Yeah.
Bwana, ndugu yetu bosi kubwa anasema kwamba wakati wa Mungu ukifika, basi kila kitu kinakuwa katika mipangilio. Alikiba amekuwa ni mtu wa asili, wa nini msilisili sana. Hii unaizungumziaje? Maana hata hii ya kufungua ama kuzindua media sidhani kama kuna watu walikuwa wanatarajia, amekuwa kama ni surprise hivi ghafla sana. Na ni njia moja nzuri sana, nimependa. Kwa upande wako unaizungumziaje? Inaweza ikawa na impact fulani nzuri ama?
Mimi naona imekaa poa. Lakini unajua Alikiba sio mtu wa kiki, hapendi, sio mtu wa kiki kiki sana. Na ni mtu ambaye yupo kama Costa Titch, kama ulifuatilia historia ya Costa Titch kwamba mambo yake alikuwa hapendi sana kuweka hadharani. Yeah. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba ni sawa tu, ni poa tu alivyofanya, huwa anavyoishi hivyo, kwa sababu ni kila mtu na luka ya maisha yake.
Ya, uwezo kumpangia mtu aishi utakavyo wewe, hapana.
Maana wengi walikuwa najua kwamba ni miaka 20 ya mfalme, lakini baadaye anakuja kukutana na media.
Ni vizuri kuishi katika mfumo anaoishi yeye. Ni vizuri kuishi katika mfumo wa kupenda mambo yako yafahamike sana. Kwa hiyo mimi sioni hata kama kuna ubaya wa yeye mambo yake ya private kubaki kuwa private pasipo kuyaanika. Mimi naona ni sawa tu. Lakini hasa ndo kama hivyo pale anapokuwa na jambo lake la maana au jambo lake kubwa ndivyo anavyoamua kuliweka wazi.
Kwa upande wako ilikuwa ni surprise labda na wewe ulikuwa umesurprisika. Lugha ya Kiswahili kidogo hapa nachanganya na Kizungu kidogo.
Yeah, ni surprise, nilifurahi sana kwa sababu ni msanii ambaye ninapenda kazi yake, na hata Diamond pia ni msanii ninayependa kazi yake kwa sababu unajua kila mtu ana ladha yake. Yeah, Diamond ana vibe yake kwangu na ana ladha yake kwangu, na Alikiba naye pia ana ladha yake kwangu. Umeshanielewa? Yeah. Yaani kwa ni kila mtu ana kitu cha utofauti. Yeah. Kwa hiyo mimi nilifurahi, hata Diamond pia alipofungua media yake na mimi pia nilifurahi. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu wote ni wasanii wa nyumbani, ni wasanii wa nchini kwetu. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Ikitokea unaambiwa kwamba uwekeze kati ya media hizi mbili, Crown FM lakini pia Wasafi FM, wala karaka wapi utakimbilia kuweza kuwekeza?
Unajua hii Alikiba ndio mpya. Ya Alikiba ni mpya. Na Diamond ya Diamond ipo kwenye trend sana. Yeah. Ukiweka jambo lako la kwenda chap. Yeah, lakini hata hii Alikiba nina imani ipo siku moja itaja kufika huko. Yeah. Sasa ndo atengeneze misingi iliyo bora. Hata watangazaji aweke watangazaji ambao wako sharp, wako kwenye kunogesha story zao na nini na nini. Hata naye pia itakwenda mjini, itakwenda kwenye trend sana.
Lakini tumezungumza kitu kimoja na wewe pia umeprove kwamba Alikiba sio mtu wa kiki, na game letu la kileo bana ni kama linahitaji mambo mengi sana. Unahisi kwamba Alikiba ataweza kweli? Maana sio mtu wa kujionyesha onyesha sana. Maana hata hii radio tumekuja kushtukizwa tu kwamba bana Alikiba na radio bana. Lakini kungekuwa katika upande wa pili wa Diamond tungeanza kusikia kelele hata mwezi kabla ya tukio. Unahisi kwamba ile usharp wa Wasafi namna ambavyo umefika na unaweza kusema kwamba Crown pia naye inaweza ikawa sharp kama vile?
Ya, inawezekana na ndio maana nikasema hapo awali juhudi zake na watu watakaoweka katika media yake. Yaani watangazaji, ya, na usimamizi katika hiyo ofisi yake.
Lakini misingi sinatoka kwa mkurugenzi.
Ndio.
Sasa mkurugenzi anasema bwana mimi sitaki mambo ya kiki hapa, itakuwaje?
Sasa hapo itabidi naye ajiongeze, atafute hata kiki za watu wengine, yani atafute wale watu ambao watakuwa wanafukunywa fukunywa mambo ya watu, ya wasanii ya watu kuyaleta pale. Ya, itakuwa ni poa zaidi. Kama yeye yake atake, kama yeye hataki yeye yake kuyaanika.
Lakini kwa mazungumzo ya wenzake, yeye akae pembeni.
Yeah, kwa sababu nchi ukiangalia nchi watu wanapenda sana kufahamu mambo ya watu. Kwa hiyo lazima mambo yeye inabidi aweke sana kwenye media.
Okay.
Yeah, inabidi kwa sababu kama yake hataki kuweka basi inapaswa aweke wale watu ambao ni wafukunyuku, wanaopekua pekua mambo ya watu kuja kuyaanika hadharani.
Lakini asipekua mkurugenzi.
Kwa sababu sasa kama hataki uwezo ukaforce, unaweza ukaforce kazi ikota majani.
Sawa, tuna wakurugenzi wawili wakubwa ambao ndo wasanii pia kwa namna moja ama nyingine. Hapa namzungumzia Alikiba, namzungumzia Diamond Platnumz. Hawa watu pia ni watu ambao ndani yake bwana wametengeneza utimu. Wana timu hawa watu wawili, na pengine wao labda hawaishi katika mazingira ambayo sisi tunakuwa tunawazania, lakini mashabiki wanabei sana kwamba mimi team Kiba, mimi team Diamond Platnumz. Hii unaionaje? Inaweza ikagawa mashabiki fulani fulani kuweza kuacha kusikiliza Wasafi?
Mimi kama mimi ndio maana nimesema kwamba kila mtu, kila msanii kwangu mimi ana ladha yake. Yeah. Mimi huyu napenda ladha yake na huyu napenda ladha yake. Okay? Huyu napenda ladha yake na huyu napenda ladha yake. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake kwangu. Okay? Yeah. Kwa hiyo na katika swala la nani la nyinyi kusema kwamba oh namfagilia sana Diamond, oh namfagilia sana Alikiba. Pengine hao Diamond na Alikiba pengine wao ni washikaji, nyinyi hamjui. Nyinyi mtakuwa mmetengeneza tu mabifu nyewe wenyewe kwa wenyewe, lakini nyinyi pengine wao kukutana baadhi ya sehemu zao wanaongea, wanapiga story, huwezi jua. Kwa sababu wale ni wasanii wakubwa. Unajua wasanii wakubwa huwa wanapiga kama mchuano, kama ligi ligi fulani. Kwa hiyo sasa pengine wale huwezi jua wao wana maelewano. Kwa hiyo wewe angalia kitu ambacho ni bora kwako, angalia kitu ambacho kinakupa furaha. Kama labda muziki unakufurahisha basi endelea kuuelewa, na pia kama huyu atatoa ngoma inayokufurahisha pia endelea pia kuelewa pia na ngoma yake. Yaani kwa hiyo cheza na pande zote.
Kwa sababu wote ni Watanzania na sisi wote ni wazalendo. Kwa hiyo inakuwa ni bomba sana tukiwa pamoja, tukiungana, tukishikamana. Tusiwe na matabaka ya.
Bana, tulikuwa na Mr. Shio hapa na tumeweza kuzungumza mambo mengi sana. Sasa wewe pia na nafasi ya kuweza kuangusha komenti zako hapo. Ukifanya hivyo utakuwa umeungana sisi pia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia usisahau kabisa kuweza kusubscribe na kuturn on notification. Kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Bana, umekutana na Alikiba huyo hapa baada ya kuweza kuzindua media yake. Neno gani ambalo kumwambia?
Alikiba mimi nampa pongezi, namwambia hongera sana, akafanya jambo zuri, na pia namuombea Mungu media yake nayo pia ikastawi sana, na pia ikafahamike sana, na pia akapate tenda za matangazo na nini. Mungu ambariki, Mungu akamtangulie kama alivyomtangulia Diamond, basi naye pia Mungu akamuongoze.
Basi tuseme amin. Bana, mfuatiliaji wa King Paul TV, asante kwa kuwa nasi. Hii ni King Paul TV, the best quality. Yes.